Sasa ukiwatazama hawa ambao wanaleta shutuma na lawama, wengi wao ni katika watu ambao hawana mpango na masala ya ilmu ya dini yao. Sasa kwa kuacha ushabiki, hebu tupate historia kidogo iliyokuwa ya kweli na yenye uhakika ya maulidi ambayo tumezoea kuyafanya au kuyaona katika miji yetu na miji ya wenzetu unapofika mwezi wa mfunguo sita. Katika masala haya inabidi twende nukta baada ya nukta. Nukta ya kwanza ambayo tutaanza nayo leo biidhnillahi alkarim, mata wulida ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam, Mtume alizaliwa muda gani, kipindi gani, mwaka gani? Alhaqiqatu, jawabu la swali hili, alhaqiqatu, uhakika wa mambo ulivyo, anna tarikha maulidi ar-rasuli sallallahu alayhi wasallama ghayra ma'rufin ala wajhi at-tahdid, tarehe ya kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kitu kisichofahamika kwa uhakika, kwa kukihaddid ukakipatia ile tarehe yake, siku yake, mwezi wake, tarehe ya kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kuihaddid ni hii kwa uhakika, hicho ni kitu ambacho hakifahamiki. Bal innal muarrikhina wa ahla siyar, bali jambo ambalo lipo na linafahamika hakika, wanawachuoni wa historia walioandika tarikh na historia, ikhtalafu fi shahri alladhi wulida fihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, wameikhtilafiana ikhtalafu fi shahri alladhi wulida fihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, wameikhtilafiana kuhusu kuhaddid mwezi ambao amezaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala ba'dhum, baadhi ya maulama wakasema, wulida fi shahri Ramadan, Mtume wa Allah alizaliwa ndani ya mwezi wa Ramadan. Wa jumhuru ulamai ala annahu wulida fi shahri Rabi'in al-awwal, na jumhur ya maulama wanasema Mtume wa Allah amezaliwa ndani ya mwezi wa mfunguo sita. Lakinnahum lam ya'tu bidalilin sahihin sarihin wadihin tatma'innu ilayhi an-nafs, lakini hii jumhuru ya maulama waliokubaliana kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amezaliwa ndani ya mwezi wa mfunguo sita, hawakuleta na kulithibitisha hilo kwa dalili iliyo sahihi iliyo wazi ambayo nafsi inatulizana kwa kushika dalili hiyo. Pamoja na kukubaliana kwamba kazaliwa mfunguo sita, thumma ikhtalafu haulai fi tahdidi tarikhi maulidihi sallallahu alayhi wasallam ala aqwal. Halafu baada ya kukubaliana kwamba kazaliwa mfunguo sita, wakatofautiana katika kuihadid na kuipangilia tarehe aliyozaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni tarehe ngapi. Kwa kauli nyingi sana zimekuja. Kauli ya kwanza wanasema Mtume wa Allah amezaliwa katika al-yawmu thani min Rabi'in al-awwal, amezaliwa siku ya pili ya mwezi wa mfunguo sita. Kauli ya pili, al-yawmu thaminu min Rabi'in al-awwal, Mtume wa Allah alizaliwa siku ya nane katika mwezi wa mfunguo sita. Kauli ya tatu, al-yawmu tasi'u min Rabi'in al-awwal, Mtume alizaliwa siku ya tisa katika mwezi wa mfunguo sita. Kauli ya nne, al-yawmu al-ashiru min Rabi'in al-awwal, Mtume wa Allah alizaliwa siku ya 10 ya mwezi wa mfunguo sita. Kauli ya tano, al-yawmu athani ashar min Rabi'in al-awwal, Mtume wa Allah alizaliwa tarehe 12 ya mwezi wa mfunguo sita. Kauli ya sita, al-yawmu as-sabi' ashar min Rabi'in al-awwal, Mtume wa Allah alizaliwa siku ya 17 ya mwezi wa mfunguo sita. Kauli ya saba, al-yawmu thaminu ashar min Rabi'in al-awwal, Mtume wa Allah alizaliwa siku ya 18 ya mwezi wa mfunguo sita. Nachotaka tukizingatie ndugu zangu, hizi ni kauli saba za wanawavyuoni, zimetofautiana sana katika kutaja tarehe aliyozaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na huu ni uthibitisho ulio wazi na wala usiokuwa na shaka, unathibitisha ya kuwa masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika maisha yao yote hawakufuatilia wala kuulizia mwezi na tarehe aliyozaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hawakumuuliza mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu tarehe yake aliyozaliwa wala mwezi gani amezaliwa. Masahaba hawakulifanya hilo, labda ili wapate kuitukuza siku hiyo na mwezi huo kwa kusherehekea na kumsifu na kudai mapenzi kwake, na lengo kubwa ikawa ni kuwaweka Waislamu mbali kabisa na mafundisho yake na sunna zake, na kujitengenezea michongo na mipango ya kula pesa za watu, mali za watu, kujitengenezea majina na vyeo vya uongo. Masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam hawakuwa na upotofu huu, sawa, wala hawakuwahi kufanya ujinga wa namna hii na uzushi kama huu. Masahaba wa mtume wako mbali na mambo haya. Tumefahamiana vizuri? Bal la tujadu ibadatan mutaalliqatan bihadha al-yawm, bali haipatikani ibada yoyote yenye mafungamano na siku hii aliyozaliwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahi law anna hunaka ibadatun adhima, wallahi kama kuna ibada yoyote ile tukufu au munasabatun sanawiyya au munasaba wa msimu maalumu wa mwaka hadi mwaka, mutaalliqatun bihadha al-yawm, wenye mafungamano na siku hii aliyozaliwa mtume sallallahu alayhi wasallama, lajaa albayanu min Allah, ungekuja ubainifu kutoka kwa Allah azza wa jalla moja kwa moja. Wala haddadaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na angeuhadidi na kuiweka siku ile na tarehe ile na muda ule mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam angeielezea na kuifundisha. Wala kana as-sahabatu aula an-nasi wa ahrasahum ala fi'liha wa ta'dhimiha ala wajhi ad-diqqa, na wallahi masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam wangekuwa watu wa mwanzo na wangekuwa ni watu wenye pupa na bidii zaidi juu ya kufanya ibada hiyo au kushereheka katika msimu huo na sherehe hiyo na kuutukuza, sawa, kwa sura ala wajhi diqa, yani kwa sura iliyonyooka inayoonesha mapenzi na juhudi na kuithamini na kuiheshimu hiyo ibada au huo msimu. Masahaba wangekuwa mbele katika hilo. Hapa ndugu zangu, chukueni mifano hii ifuatayo ili kuyafahamu zaidi haya tuliyoyaeleza. Katika Uislamu kuna misimu ya ibadat, kuna na misimu ya sherehe iliyohadidiwa na sheria. Sheria imehaddid ibada hizo na imehaddid sherehe hizo. Ibada ya kwanza iliyohadidiwa na ikawekwa kwa msimu maalumu mwaka hadi mwaka ni msimu kama huu hapa, msimu wa funga katika mwezi wa Ramadhani. Waislamu dunia nzima tunafunga sisi, na huwezi kumsikia Muislamu kasimama anasema kufunga mwezi wa Ramadhani ni bid'a au ni hivi.
au ni vile, huwezi kumkuta Muislamu anatia mdomo wake kwenye hilo. Tumefahamiana ndugu zangu? Msimu wa pili ni msimu wa hija, katika miezi ya hija. Kila Muislamu mwenye uwezo ambaye ana raghba ya kuitembelea Baitillahi al-Haram, basi utamkuta anakwenda Makka kuhiji, na wala huwezi kukuta Muislamu katia mdomo kwenye hilo. Tumefahamiana vizuri? Ibada iliyohadidiwa muda maalumu na misimu maalumu, vile vile funga ya siku ya Arafa. Huwezi kumkutia Muislamu anaitilia mdomo na kuwakataza Waislamu wasifunge siku ya Arafa, labda akasema si ibada au haina thawabu au hivi na vile au ni uzushi. Huwezi kumsikia Muislamu analizungumza hilo. Lakini vile vile funga ya Ashura, huwezi kumsikia Muislamu anaipinga funga hii. Tumefahamiana vizuri? Lakini pia Uislamu umeweka sherehe na umeweka miongozo ya kuwalisha maskini na kuwasaidia wanyonge kwenye masiku au kwenye siku za Eid al-Adha, sawa, na Eid al-Fitri, sawa. Pamoja na kusherehekea siku hizi kwa kuchunga mipaka na nidhamu za sheria alizoziweka Allah azza wa jalla na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hizi ni siku za sherehe, ni misimu ya sherehe imewekwa baada ya kumaliza ibada ya funga, baada ya kumaliza ibada ya hija, halafu baada ya kumaliza ibada ya funga. Kuna sherehe za mwaka hadi mwaka zimewekwa pale, zimefuata sherehe hizi, lakini unatakiwa uzisherehekee kwa kuchunga misingi ya sheria. Hili lipo, Waislamu dunia nzima tunalifanya. Haya yote ni mambo ambayo yamethibiti katika sharia. Allah subhanahu wa ta'ala ameyaeleza, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameyafundisha na kuyafafanua, na masahaba ni mashahidi wa hilo, wametuthibitishia. Wao ndio waliotuhifadhia. Ndio maana Waislamu sote duniani tunayafanya mambo ya ibada kama hizi na sherehe kama hizi. Hii ni nukta ya kwanza. Tumefahamiana ndugu zangu? Nukta ya pili msingi sana. Hapa kwanza unatakiwa kuichunga na kuifahamu hii. Masahaba hawakuwa na nidhamu hiyo. Tumefahamiana vizuri? Sasa jiulize maswali. Masahaba hawakumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuna mambo hawakuyafahamu. Kuna vitu mbali, kuna kusoma na kufahamu. Masahaba hawakuelewa. Sisi ndiyo tumeelewa. Izungumze kauli hii mbele ya watu. Tumefahamiana? Usibabaishe ukapita huku na huku. Izungumze kauli hii mbele za watu. Masahaba walikuwa wajinga, au kama tunavyoambiwa hawakufahamu. Kuna vitu viwili, inawezekana wamesoma kwa Mtume lakini wasifahamu. Mtume wa Allah anafafanua mambo lakini wao hawakufahamu. Akili zao zilikuwa finyu, zilikuwa ndogo, fahamu zao zilikuwa ndogo. Nyinyi ndio mmefahamu kushinda wao. Yazungumzeni haya mbele za watu. Au nyinyi ndio fahamu zenu ni mbovu na masahaba fahamu zao ndio zimenyooka, ni za sawa sawa, na wao ndio waliozifahamu nusus na adilla za kisheria, ndio maana hawakulifuatilia jambo hili. Mawili, mchague moja. Nukta ya pili, suali: min aina jaat hadhihi albid'atu? Bid'a hii ya maulidi imekuja kutoka wapi? Wa man alladhi bitada'aha, na ni nani aliyeianzisha bid'a hii ya maulidi? Hujapata kusikia kwa aghlab, unaambiwa aliyeianzisha bid'a ya maulid ni fulani, utaambiwa tu ni Ar-Rafida au ad-dawlatu al-Fatimiyun au ad-dawlatu al-Fatimiyya. Khalas, huyapati mengine yaliyopo kwenye historia ya watu hawa. Leo tega sikio Muislamu, baada ya kutoka hapa vile vile utachagua mwenyewe. Tumefahamiana vizuri eh?
Laisa alaika hudahum walakinna Allaha yahdi man yasha. Sisi tunafikisha tu na kubainisha kile ambacho kimethibiti, kina uhakika. Wanawachuoni wetu wamerithishana kuanzia huko mpaka leo hii kwa mujibu wa adilla. Hichi ndio ambacho tutachukua na tutafundishana na tutaambiana na tutakumbushana. Wa idha tatabba'na kutuba at-tarikh, tukivifuatilia na kuvisoma vitabu vya tarehe, ndugu zangu, najid anna ma yusamma bilihtifali almaulidi an-nabawi, hakika kile kitu kinachoitwa maulidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukiviangalia vitabu vya historia vya wanawavyuoni wenye kutegemewa, najid, tunakuta anna ma yusamma bilihtifali almaulidi an-nabawi, hichi kitu kinachoitwa maulidi ya Mtume, bid'atun muhdathatun munkaratun madhmumatun. Tunakuta vitabu vinazungumza na kusema maulidi ya Mtume ni bid'a iliyozushwa, tena iliyokuwa chafu, yenye kupingwa na kusemwa vibaya. Fa fil qarni ar-rabi' al-hijri, katika karne ya 4 ya Hijiria, mwaka wa 322 Hijiria, dhahara Banu Ubaid almutasammawna zuran wa buhtanan bilfatimiyin, walidhihiri hawa Bani Ubaid waliojiita kwa uongo na uzushi mkubwa kwamba wao ni Fatimiyun, intisaban ila Fatimata binti Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa radiyallahu anha wa ardaha, wakijinasibisha na binti ya Mtume Fatimatu Zahra, mwanamke msafi aliyetoka katika mifupa iliyosafika na mishipa iliyosafika iliyotohara. Kwa kujinasibisha pale Bani Ubaid mwaka wa 322 Hijiria ndiyo walipozuka na wakajinasibisha hapa kwa Fatima binti Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa radiyallahu anha, kwa sababu hii ni sehemu ambayo haina doa. Hakuna Muislamu anashaka hata chembe ya wema na utakasifu wa Bibi Fatima binti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hakuna. Kwa hiyo wakalenga pale, wakaona hapa hatuwezi kutiliwa mdomo sisi. Wa min thamma kharaju ala alkhilafati alabbasiyya, kutoka hapo sasa wakatoka dhidi ya utawala katika ukhalifa wa al-Abbasiyya, wakaiacha wakaasi. Wa aqamu ad-dawlata al-Fatimiyyata fi Misr wa Sham, na wakasimamisha dola yao walioiita al-Fatimiyun al-Fatimiyya katika nchi ya Masri na nchi ya Sham. Kuna watu au mashekhe wameulizwa maswali kadhaa, lakini katika kujibu walikojibu wakasema, ukimuona mtu anapinga maulid ujue huyo ni mtu amesoma Madina, Saudi Arabia, au kasomeshwa na shekhe aliyesoma katika nchi ya Saudi Arabia. Tunafahamu vyuo viko vingi, sisi tumekwenda Masri, tumekwenda wapi na wapi na wapi. Nataka kwanza tuende kwenye hili, lakini biidhnillahi alkarim tutakuja kusomeana kauli za wanawavyuoni waliosoma chuo kikuu cha Azhar. Tumefahamiana vizuri eh? Wasiwadanganye watu kwamba anayepinga maulidi ni mtu ambaye amesoma Saudia tu. Si kweli. Maulidi anapinga kila yule ambaye ana ghera na dini yake na anaifahamu vizuri na anayajua mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ni mkweli katika kuyafuata. Hawezi kukubaliana na maulidi, utamkuta anayepinga. Na hata wakitokezea au kama wapo baadhi ya wanawavyoni waliowazungumza haya, waliyezungumza katika njia ya ijtihad, kwa sababu wao ni wanawavyoni, ni maulama, wanapewa udhuru, lakini kauli zao zinakataliwa, hazifanyiwi kazi. Tayib, Kwa hiyo wa aqamu ad-dawlata al-Fatimiyya fi Misr wa Shama, wakasimamisha na kuanzisha dola al-Fatimiyya katika nchi ya Misri na nchi ya Sham mwaka huo wapo wa 322 Hijiria. Walam yartadi almuslimuna fi Misr wa Sham, hawakuridhia Waislamu wa Misri na Waislamu wa Sham siratahum fi lhukmi, sira yao, mwendo wao katika hukumu, hawakuliridhia hilo. Wa tariqatahum fi idarati shuuni nnas, na ile njia yao katika kupeleka na kusimamia na kuendesha mambo ya watu. Fakhafa Banu Ubaidin min thawrati nnasi alaihim, Bani Ubaidi hawa waliojiita Alfatimiyya wakaogopa kuja kupinduliwa na watu, wakaogopa watu watawapindua. Fahawalu istimalata qulubahum, wakakusudia sawa kuzishawishi nyoyo zao, kuzichezea, kuzipumbaza nyoyo zao. Wakasba awatifahum, sawa na wakafanikiwa malengo yao, wakawadhibiti na wakazichukua akili za watu. Biihdathi lihtifalati albid'iyya, kwa kuzusha mikusanyio ya kibid'a ya kizushi. Fakhtaraa hakimuhum anadhak, akazusha kiongozi wa Daulatul Fatimiyya al-Ubaidiyya, kiongozi wao wa zama hizo, akaanzisha na kuzusha, ambaye alikuwa anaitwa jina lake mwanzilishi muassis wa bid'a ya maulidi, jina lake alikuwa anaitwa Al-Muizzu lidinillahi Al-Ubaidi. Mtawala huyu aliyeasi katika Daulatul Fatimiyya akaenda kuanzisha dola yake na kujibambikiza cheo kwamba yeye ni katika kizazi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni katika kizazi cha Jaafar as-Sadiq, miongoni mwa vijukuu vya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yeye akajibambikiza cheo hichi na fakhri hii kwamba ni katika kizazi hicho. Akazusha huyu bwana Maulida Nabii sallallahu alayhi wasallama, maulidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, akayaanzisha mwaka wa 322 Hijiria. Wa maulida li Fatimata, na akaanzisha maulidi ya huyu Fatima binti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa radiyallahu anha. Wa Ali, na akaanzisha maulidi ya Ali bin Abi Talib. Maulidi mangapi haya? Matatu. Wal Hasan wal Husain, na akaanzisha maulidi ya Hasan na maulidi ya Husain. Walijamaatin min sulalati ahli albaiti radiyallahu min sulalati ahli albaiti alathhar radiyallahu anhum, na akaanzisha maulidi ya kundi kubwa katika kizazi chenye nasabu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kilichokuwa tahara. Kila mmoja akatungiwa maulidi yake. Wa maulid al-khalifat al-hadir, na yakaandaliwa maulidi ya yule mtawala aliyekuwepo zama zile. Kwa masikitiko makubwa ndugu zangu, baada ya Shia huyu mtoto wa Kiyahudi Al-Muizzu lidini llahi al-Ubaidi, baada ya khabithi huyu kuzipumbaza na kuzichezea akili za wajinga, kwa sababu siku zote wanaopatikana ni wajinga. Tukiambiana tusome ndugu zangu, huwa tunatakiana kheri. Siku zote waliokuwa wako mbali na ilmu, wako mbali na mashaikh, ndio ambao yakija mambo nao huwakumba. Tumefahamiana? Na ukiwaona wasomi waliosoma wanaingia katika mambo yasiyofaa, kuna maslahi yao, na si wa kweli na si waadilifu katika ilmu walizonazo. Kuna maslahi fulani wanayachunga, aidha ya jaha na vyeo fulani, wanataka kupendwa na watu na kuaminisha watu kwamba wao ni watu wema wenye ilmu, wasikilizwe wao, wafuatwe wao. Ndani yake kuna maslahi fulani yanapatikana.
Kwa masikitiko makubwa, baada ya huyu bwana Al-Mu'izzu Lidini Lahi Al-Ubaidi kuzipumbaza na kuzichezea akili za wajinga kwa maulid yaliyokuwa na mpunga mkubwa na halwa, kwa sababu huyu bwana ni katika wafalme au watawala waliokuwa na mali nyingi sana. Kwa hiyo aliitumia mali yake siku hii ya maulid kwa kupika mivyakula ya kumwaga kabisa, vyakula vya kumwaga, ikawa watu mpaka vyakula wengine wanamwaga, na watu wenyewe wanyonge, halafu wajinga kwenye kula, ikawa nyuso zao na akili zao na imani zao zote wamezipeleka pale. Na hivi ndivyo wanavyofanya watu wa maulidi, huwapumbaza na kuwahadaa watu kwa kula. Hii ni asili, haipotei ndugu zangu. Tumefahamiana vizuri? Na usidanganywe ukaambiwa ni sadaka. Tuna maneno ya wanawavyuoni na fatawa, tena wameandika vitabu wa Azhar, tena sio wanawachuoni wa Sunna. Lakini masala haya wanayazungumza vibaya sana, na hilo suala la kulisha maskini wanalizungumza vibaya sana, si mahala pake hapa. Sawa eh? Wasiokuwa na elimu waambiwe nini tena hapa? Ikawa mfano wake ni kama vile mbuzi waliona njaa waliokatwa kamba, halafu huko nje huko kuna mashamba ya watu, kama ni muhogo, mboga mboga hizi na vitu vingine vya majani majani ambavyo wanakula mbuzi. Uambie nini mbuzi hapo? Haya, kwa hivyo ikawa ndio ufunguo wa milango ya uzushi wa maulid. Asili na ufunguo ikawa ndio huu hapa, na sherehe chungu mzima zisizokuwa na mafundisho wala ruhusa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hapa ndipo yalipoanza kupuuzwa na kuvunjiwa heshima na kutolewa thamani na kuonekana si lolote si chochote mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bali uzushi na upotofu ikawa ndiyo dini katika zama hizo. Kuanzia pale ujinga ndiyo elimu, wazushi na wapotofu ndiyo wenye dini, ndiyo wenye elimu, ndiyo wanaompenda mtume sallallahu alayhi wasallam zaidi, na ndiyo wanaostahiki kuisemea dini, na ndiyo wanaotakiwa kusikilizwa na watu, na wale walioyahifadhi na kuyatunza na kuyafanyia kazi mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waliokuwa wakimpenda kweli mtume sallallahu alayhi wasallam wakaanza kuwa shidani na matatizoni. Fitna za watu waovu na shari za watawala waovu zikawaelekea wao moja kwa moja, wallahu almusta'an. Na ikawa kushika dini kwa mafundisho ya kitabu na sunna ndiyo uzushi na uovu na upotofu mkubwa. Wenye elimu wakafanywa ndiyo wajinga, na wenye elimu na wenye dini waliokuwa na mapenzi ya kweli kwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na waliopinga kuongezwa chochote katika dini hii wakaonekana hawa ndio watu waovu, hawa ndio watu wa bid'a, hawa hawampendi mtume, hawa wanazuia watu kumsalia mtume. Sifa zote mbaya wakaangushiwa hapo. Haya masala ndugu zangu, msifikirie yameanza leo. Hii asili yake ndio inaendelea vile vile. Masikitiko makubwa, wewe unaifuata maulidi bila ya kujitambua na kutambua hii historia ilivyo. Ukabebeshwa ujinga, ukaubeba, ukautia akilini mwako na kujiona huo ujinga ulioshika ndio ilmu, ndio maarifa, upotofu ndio dini. Wallahu almusta'an.
Wa amma al-Mu'izzu alladhi ahdatha hadhihi albid'ata, ama huyu Mu'izzu al-Ubaidi ambaye ameanzisha na kuzusha bid'a hii al-Maulid an-Nabawi, alianzisha bid'a ya maulidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, fakana lahu siratun sayyi'a. Huyu bwana alikuwa na historia mbaya, historia chafu. Idh qarraba alyahuda wan-nasara wa aqsa almuslimin, pale alipowakaribisha na kuwatia pafuni na kuwaweka kwenye utawala Mayahudi na Wakristo na Waislamu akawaweka mbali. Huyu aliyeanzisha maulidi hakuwa na lengo la kumpenda Mtume, kutukuzwa Mtume, ndugu zangu. Alikuwa na malengo ya kisiasa na malengo maovu ya kuchafua heshima ya Mtume na kuwaweka mbali Waislamu na mafundisho ya Mtume wao. Leo watizame mashekhe wa maulid, tizama videvuni humu. Maulidi yaliyoanzishwa na watu wachafu yakawekewa mifumo michafu, mashekhe na wanawavyuoni waliotetea dini wakauawa chungu mzima kwa sababu haya maulidi. Leo ndiyo yameshikwa, yanafanywa ndiyo dini, ndiyo ibada. Yale mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndevu mathalan, hata unyoya mmoja, unywele mmoja wa ndevu mtu humkuti nao. Hii sunna thabita hawaitaki, wanampenda Mtume hao. Muangalie mtu kivazi anachovaa, kanzu. Mtume wa Allah amehadid mavazi ya wanaume yasivuke chini ya vifundo. Watizame wanavyofanya. Mtume wa Allah amekataza mambo ya kipuzi na mambo ya kijinga. Tizama mashekhe wa kisufi wanavyofanya. Hawana upotofu na ujinga hata mmoja walioacha kuufanya, wengi katika wao, na kuwalea wanafunzi wao na watu wao na jamii zao katika upotofu na ujinga uliokuwa hauna maana. Wayakfi fi bayani haqiqatahu, na inatosha kabisa kubainisha uhakika wa huyu Al-Mu'izz Al-Ubaidi. Inatosha kabisa kuubainisha uhakika wake na kumtambua huyu mtu alikuwa ni nani. Anna shaira Ibn Hani Al-Andalusi, kuna mshairi mmoja Ibn Hani Al-Andalusi, madahahu faqal, alimsifu kwa mashairi akamwambia hivi: ma shi'ta la ma sha'at al-aqdaru fahkum fa anta al-wahid al-qahhar. La hawla wala quwwata illa billah. Ma shi'ta, fanya upendavyo, na sisi tuko nyuma yako, tutafanya unavyotaka wewe. La ma sha'at al-aqdaru, sio ilivyotaka kudra, makadirio ya Allah alivyoandika, twenda hivyo, sisi hatwendi hivyo, sisi tutakwenda unavyotaka wewe, na wewe nenda unavyotaka wewe. Fahkum fa anta alwahidul qahhar, hukumu utakavyo, wewe ni mmoja pekee mwenye nguvu, mwenye kuwatenza viumbe nguvu unavyotaka wewe, mwenye kuwatenza nguvu viumbe. Tunafahamu sote Allahu huwa alwahidul qahhar. Huyu Ibn Hani al-Andalusi anamsifu Al-Mu'izz al-Ubaidi kwamba yeye ndiye al-Wahidul Qahhar, na bwana mkubwa akatoa donge nono kumsifu na kumpongeza Ibn Hani al-Andalusi. Itoshe kufahamu uovu na nafasi ya mtu huyu katika Uislamu na malengo ya mtu huyu katika Uislamu. Angalia maelezo haya yote katika kitabu Husnul Muhadarati Lisuyuti, juzuu ya pili, ukurasa nambari 2. Wa dhakara Suyuti rahimahullah, masufi wanajidai kumpenda sana na kumtanguliza al-Imamu Suyuti, lakini kwenye mambo anayowafikiana na hawa za nafsi zao, akisimama kwenye haki kabisa katika baadhi ya mambo ambayo hawayataki wao, hawamtaki vile vile. Anna ibn Hani hadha kaffarahu ghairu wahid min alulama. Huyu Ibn Hani al-Imam Suyuti anataja kwamba zaidi ya mwanachuoni mmoja wamemkufurisha huyu aliyemsifu Al-Mu'izz al-Ubaidi kwa sifa hizi mbovu kabisa kwake yeye. Yeye kwake ni mbovu. Hizi ni sifa za Allah azza wa jalla.
Wamemkufurisha wanawavyuoni limubalaghatihi fil madhi, kwa kule kukiuka mipaka, kuchupa mipaka katika kusifu. Wa min dhalika qawluhu hadha albayt fi almu'izz alubaidi, na katika kauli zake za sifa alizopituka mipaka ni kwenye huu ubait aliyomsifu huyu Almuizz al-Ubaidi. Wa amma Banu Ubaid, ama Banu Ubaid wenyewe hasa, fahum min dhurriyyati Abdillah ibn Maimun al-Qaddah, hawa wanatokana na kizazi cha Abdillah ibn Maimun al-Qaddah, hawatokani na kizazi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Familia ya huyu bwana Al-Muizz al-Ubaidi, familia yake, baba zake wanatokana na bwana mmoja aliye ni katika kizazi cha Abdillahi ibn Maimun al-Qaddah. Hichi ndiyo kizazi na familia na silsila yake anayotokea. Almarufu bilkufri wannifaqi waddalal. Huyu Abdillahi ibn Maimun al-Qaddah ni mtu anayetambulika, maulama wanamtambua kwa ukafiri aliyokuwa nao na unafiki aliyokuwa nao na upotofu aliokuwa nao. Mwanzilishi wa maulidi amezaliwa katika kizazi hichi. Walmashhur, na huyu Abdullah ibn Maimun al-Qaddah anafahamika biadawatihi li ahli al-iman, uadui wake aliyokuwa nao kwa Waislamu, wa muawanatihi li ahli al-kufri wal-udwan, na msaada mkubwa aliyokuwa nao kwa makafiri na wenye uadui mkubwa dhidi ya Waislamu. Wa min dhurriyatihi kana hukamu Bani Ubaid, na katika kizazi chake huyu bwana ni hawa watawala wa Bani Ubaid alladhina dhaharu fi Misra fi alqarni arrabi' alhijri wa ma ba'dahu, waliodhihiri katika nchi ya Misri katika karni ya 4 hijiria na miaka kadhaa iliyofuatia baadaye. Walihadha almuizz alubaidi alkhabith alkadhab, anayo huyu Muizz al-Ubaidi mtu mchafu kabisa, mtu muongo, jitu ongo hili, alladhi ahdatha almawalida fi alislam. Ana huyu bwana ambaye amezusha uzushi wa maulid katika Uislamu, siratun sayyi'a, ana historia chafu, historia mbaya. Wa huwa sahibu aqidatin fasida, na huyu bwana alikuwa na akida mbovu, akida chafu, kama huwa halu abaihi wa abnaihi, kama ambavyo hii ndiyo iliyokuwa hali ya baba zake na watoto wake. Tumefahamiana vizuri ndugu zangu. Qala Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah Al-Harrani rahmatullahi ta'ala alayhi fihim, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah imamu al-a'imma fi zamanihi wa fi ghairi zamanihi. Imamu Ibn Taymiyyah, imamu wa maimamuhu, ambaye wameshindwa wanawake kuzaa mfano wa Ibn Taymiyyah baada ya Ibn Taymiyyah. Wameshindwa wanawake kuzaa mfano wa Ibn Taymiyyah baada ya Ibn Taymiyyah. Tumefahamiana vizuri? Leo wallahi tunaringa sisi Allah subhanahu wa ta'ala, wanawachuoni katika wanawachuoni ambao tunajivunia fakhri ya umma ni huyu mwanawachuoni Sheikh al-Islam. Sawa eh? Ukimtaja huyu kwa watu wa bid'a wanatamani wakumeze, kwa sababu huyu Allah alimpa ilmu na alimpa hoja na nguvu. Alidhulumiwa na kuonewa sana, lakini hakumuacha mtu wa bid'a yoyote. Sawa eh? Isipokuwa alimsokota na kubainisha uovu wake na kuthibitisha kwa adilla ubaya wa yale mazushi yaliyokuwa nayo. Walishindwa, hakuna mtu aliyethubutu kujitia kidomodomo kimbelembele anakwenda kujadiliana na Ibn Taymiyyah, isipokuwa aliondoka pale shingo begani, katahayari, kaaibika, kafedheheka. Hakuna.
Kuna mtu mmoja katika makadhi ya Misri, na yeye alikuwa ni kadhi, anaitwa Ibn Makhluf. Kwa mara ya kwanza kabisa alimfunga Ibn Taymiyyah katika nchi ya Masri. Sawa, eh? Badala ya kujadiliana naye na akashindwa kihoja, lakini kwanza yeye ndio anamjadala na Ibn Taymiyyah, akataka yeye ndio awe hakimu. Ibn Taymiyyah alimwambia hakuna sheria hiyo, ni nani ambaye atatuhukumu na kuthibitisha endapo mimi nitasema ukweli na kukushika wewe, au kukuthibitisha wewe endapo utasema ukweli na kunishika mimi? Ni nani ambaye atatuhukumu baina ya mimi na wewe? Akamuuliza, ama taarifuni, kwani hujui wewe kama mimi ndiye kadhi? Sawa eh? Halafu akamfunga kwa dhulma na uadui, na hakuweka hivyo kwa sababu anajua simuwezi huyu bwana, mimi atanifedhehi mbele za watu. Akafungwa Ibn Taymiyyah. Baada ya muda akatolewa, kwa sababu kulikuwa na watawala. Watawala walikuwa wanampenda, lakini fitna ya masufi hawa watu wa maulidi hawa, kwa sababu wao si watu wa dini katika zama zile, bali ni watu ambao dini wanataka waipeleke vile wanavyotaka. Ibn Taymiyyah akawashika akamwambia, hapana, hii ni dini, hamna kuchezea. Fuata dini kama ilivyosema, ilivyopokelewa, hakuna kuongeza lako. Akawasokota barabara kabisa. Baadaye akatolewa, wakafanya muhadhara, wakafanya mdahalo. Walipofanya mdahalo, huyu Ibn Makhluf na wenzake waliangukia pua. Tutakuja kuyaeleza haya biidhnillahi alkarim katika historia za maulama mawali wa Allah kama hawa. Kuna khibra, kuna ibra kubwa, wallahi alazim. Nampenda sana kwa ajili ya Allah Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na ulama wote wa Kiislamu waliosimama katika haki na wakautetea Uislamu na wakaitetea sunna na wakaipinga bid'a na uovu na upotofu wa aina zote. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema, wa haulai alqaum, na watu hawa Bani Ubaid ambao tumeeleza maelezo yao, tashhadu alaihim al-ummatu wa a'immatuha, umma wa Kiislamu na maimamu wao na wanawavyuoni wao wanashuhudia annahum kanu mulhidin, kwamba hawa watu walikuwa ni mulhidin. Mulhidun alladhina yajhaduna wujud Allah, ni watu wanaopinga uwepo wa Allah. Hii familia ni familia ya watu waliokuwa wanapinga kuwepo kwa Allah azza wa jalla. Zanadiqata, na walikuwa ni mazanadiqa. Sawa eh? Ni wale wenye kufanya uzindiq, adalluna alkhubatha, ambao ni wapotovu, watu wachafu. Yudhhiruna alislama wa yubtinuna alkufra, walikuwa wakidhihirisha Uislamu na kuficha ukafiri. Wa jumhuru lummati tata'anu fi nasabihim, na jumhuri ya umma inasema vibaya katika nasabu zao. Wayadhkuruna annahum min auladi alyahudi au almajus, na wanataja wanawavyuoni kwamba hawa ni watoto wa Kiyahudi au ni watoto wa Kimajusi wenye kuabudia moto. Hawa hizi ndio asili zao, sio asili ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukimsikia shekhe anasema mwanzilishi wa maulidi ni katika kizazi cha Mtume, hajasoma au ni muongo. Kasoma, anajua uhakika ulivyo, lakini hataki kuwaambia watu. Wahum yad'una ilma albatin, na hawa mabwana walikuwa wakidai ilmu ya ghaib, wanajua mambo ya siri. Alladhi madmunuhu alkufru billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Madhumuni na lengo la ilmu hii walioidai kwamba wanayo ni kumkufuru Allah, ni kumkanusha Allah na kukanusha malaika wa Allah na vitabu vya Allah na mitume ya Allah na kukanusha siku ya mwisho. Wa indahum la jannatun wala nar, na kwa wao hawa mabwana waanzilishi wa maulid hakuna pepo wala moto. Halafu unaambiwa hawa wanamsifu mtume, na kwenye kumsifu mtume kuna malipo makubwa. Hawa walioyatengeneza haya madubashka haya, uzushi huu, hawaamini kama kuna pepo wala moto, wala ba'thun wala nushur, Wala hawaamini kama kuna kufufuliwa wala kukusanywa mbele ya Allah azza wa jalla. Wayastahinuna bismillahi wa rasulihi, na walikuwa wakilidhalilisha jina la Allah na mtume wake. Hatta yaktuba ahaduhum Allah, mpaka ilikuwa inafikia wakati mmoja wao anaandika hili jina la Allah, Allah, anaandika Allah fi asfali na alaihi, chini ya kiatu chake. Anakwenda chooni, anakwenda na safari zake, chini ya kiatu anaandika jina la Allah chini ya kiatu chake, na anatembea, anakwenda na shughuli zake kwa ajili ya kumdhalilisha na kumtweza Allah azza wa jalla. Subhanahu wa ta'ala amma yaqulu adh-dhalimuna 'uluwan kabira. Ametakasika kwa hakika Allah azza wa jalla, ametukuka na yuko mbali mno na yaliyokuwa wakiyasema madhalim. Mukhtasaru al-Fatawa lil-Ba'li, sahifa 884. Wa amma al-Mu'izz alladhi ahdatha hadhihi al-bid'ata al-mawlid an-nabawi. Naam. Kwa hivyo ndugu zangu, hii ndiyo historia ya watu hawa. Haya ndiyo maelezo tunayoelezewa na maulama wetu wa kweli waliosimama katika dini na da'wa sawa sawa, walioyatabik mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yote walioyaweza katika maisha yao. Hivi ndivyo alivyotuelezea, na huku ndiko yalikozaliwa maulidi, ndiko yalikotoka. Hawa ndio wahusika wa maulidi, watu waliokuwa wanamdhalilisha Allah azza wa jalla, na hawaoni kufanya hivyo kuwa ni kosa au ni tatizo. Qala al-Imam Abu Shama al-Maqdisi rahimahullah ta'ala, wa qama ba'du ibnuhu al-mulaqab bil-Mu'izz, na baada ya hapo alisimama mtoto wake aliyepewa lakabu ya Al-Mu'izz, fabatha du'atahu, akawatawanya maduati wake, mashekhe wake aliokuwa nao, kwa sababu watawala wanakuwa na mashekhe zao, Na siku zote mashekhe wa watawala kwa asilimia kubwa, mashekhe wote wa watawala kwa asilimia kubwa wanaowekwa karibu na watawala basi ni mashekhe waliopinda, walioacha njia ya sawa, njia ya haki. Na kwa asilimia kubwa, asilimia 99 watawala huacha njia ya sawa waliotakiwa kuishi na hufuata njia wanayotaka wao, njia ya Iblis. Illa man rahima Allah, isipokuwa wachache kabisa waliorehemiwa na Allah azza wa jalla. Kwa hiyo kama watawala hizi ndio sifa zao, walio karibu yao vile vile ni watu wachafu mfano wao kwa asilimia kubwa. Historia hivi ndivyo inavyoeleza katika ulimwengu, nidhamu ya ulimwengu iko hivyo. Ni watawala wachache waliokuwa wanajitambua na kutambua majukumu yao na haki zao na nafasi na haki ya wale raia wanaowaongoza. Allah tutengenezee watawala wetu sisi. Aliwatawanya mashekhe zake, mashekhe wa Daulatul Fatimiyya wakatawanywa. Fakanu yaqulun, ikawa wanasema huwa almahdiyu alladhi yamliku al-ardha, huyu ndiye yule Mahdi ambaye atakuja kuimiliki ardhi na kuitawala ardhi. Mahdi ambaye ni katika kizazi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni katika watoto wa Fatima binti Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa radiyallahu anha wa ardaha. Wale maduat mashekhe wa Daulatul Fatimiyya wakawa wanawaambia watu, huyu ndiye Mahdi aliyebashiriwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam atakayeimiliki dunia na kuitawala yote. Wa huwa shamsu allati tatlu'u min maghribiha, na huyu ndio lile jua lililotajwa katika alama za kiyama litakalochomoza katika maghribi yake, kutoka maghribi. Huyu ndio hilo jua, si kwamba hilo jua ni jua lile jua kweli, ni huyu. Wakafanya inhirafu hapa. Wakana yasurruhu ma yanzilu bil muslimin, na huyu bwana ilikuwa inamfurahisha sana yale matatizo yaliyokuwa yanawateremkia Waislamu, yanawapata.
Min almasaibi, katika misiba na majanga mbalimbali. Min akhdhi rumi biladahum, katika Waroma kuchukua miji ya Waislamu. Yeye huyu bwana alikuwa anafurahia hilo. Tizameni historia inakotoka hii ndugu zangu. Waroma wanawapiga Waislamu na kuchukua miji yao, yeye huyu bwana analifurahia hilo. Halafu unasema huyu ni katika kizazi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aina thara wa thuraya, aina thara min thuraya. Haya, wahtajaba anin nasi ayaman, huyu bwana alijificha akawa hatoki kwenye watu, akajitia kwenye jumba lake la kifalme kwa masiku kadhaa. Thumma dhahara wa auhama, halafu akadhihiri na kuwadanganya watu na kuwaaminisha watu anna Allaha rafa'ahu ilayhi, kwamba Allah alimnyanyua huyu bwana. Huyu bwana alinyanyuliwa na Allah akapelekwa mbinguni aliko Allah. Na hili vile vile tufahamu, watu waovu kama hawa wanakiri kwamba Allah yuko juu. Watu waovu hawa mafusaq, kadhabin, kadhabun, watu mafasiki, watu wachafu, watu waongo, wanaamini abnau lyahud au almajus, wanaamini Allah yuko juu. Eti wewe Muislamu unadai ushekhe na ilmu kubwa, unapinga Allah hayuko juu, hayuko chini, hayuko kulia, hayuko kushoto. Vipi ndugu zangu haya mambo? Hizi ndio itikadi za watu wachafu zilivyo. Akawadanganya watu kwamba amenyanyuliwa mbinguni na Allah azza wa jalla, wa annahu kana ghaiban fi samaa, na kwamba alikuwa amefichikana huko mbinguni. Wa akhbara an-nasa ma sadarat minhum, na akawaelezea watu yale matukio yaliyokuwa yakitokea katika zama zao, katika kile kipindi ambacho yalikuwa haonekani na watu. Kuna matukio yanatokea kila siku, yeye bwana ikawa anawaambia hawa kwamba lilitokezea tukio fulani na tukio fulani na tukio fulani. Mimi nilikuwa mbinguni, lakini Allah aliniambia, najua hayo mambo mimi. Kana yanquluha ilaihi jawasisun lahu, majasusi wake na askari wake waovu walikuwa yale matukio yanayotokea wanakwenda wanamwambia, mheshimiwa, kumetokea tukio fulani leo na tukio fulani na tukio fulani, anahifadhi. Halafu alipokuja sasa anamwambia nilikuwa mbinguni, na kama hamuamini nyinyi mlitokezewa na tukio fulani na tukio fulani na tukio fulani. Famtalaat qulub al'ammati aljuhali minhu, haya masala na huu uongo na uzushi ukajaa kwenye nyoyo za watu wajinga. Hii ndiyo athari ya ujinga ndugu zangu, ya kutotaka kusoma. Chochote watakachosimama mashekhe kukizungumza hakina dalili, hakina mashiko katika Qur'ani wala Sunna, wajinga hubeba. Hakina mnasaba wowote na maegemezi yoyote ya wanawavyuoni wenye kutegemewa yanayoendana na historia ya kweli ya Uislamu. Hivi ndivyo walivyo. Tusomeni ndugu zangu dini yetu sana, tusomeni sana ndugu zangu dini yetu. Tena tuangalie sana kusoma. Msisome kwa masufi, msisome kwa masufi hata siku moja, wala hamuna sababu hiyo ya kwenda kusoma kwa masufi. Ni kitu gani mtakachokwenda kukisoma kwa masufi ambacho kwa ahli sunnati wal jamaa hakipo? Ukisoma kwa masufi utasoma usufi, utakuwa sufi. Utasoma uzushi, utakuwa mzushi. Khalas. Kwa hiyo wajinga wakalibeba hili kwa sababu hawana mi'war, hawana kipimo baina ya haki na batil, baina ya msema kweli na muongo, baina ya kitu cha kweli na cha uongo. Hawana uwezo huo, wakaamini. Wa hadha awwalu khalfi khulafaihim bimisra, na huyu ndiye muovu wa mwanzo katika watawala wao ndani ya nchi ya Misri. Wa mwanzo aliyeanza uovu katika nchi ya Misri mtawala ni huyu. Wa huwa alladhi tunsabu ilayhi alqahiratu alma'ziyya, Wastadaa bifaqihi Shami Abi Bakri ibni Ahmad ibni Sahl Ar-Ramli, akaagiza aletwe mwana wa chuoni mkubwa wa nchi ya Sham aliyekuwa anaitwa Abu Bakr ibni Ahmad ibni Sahl Ar-Ramli, wa yu'rafu bibni An-Nabilisi, na anatambulika na wengi huwa ni Ibnu An-Nabilisi kwa wasfu huu. Aliagiza aletewe. Fahumila ilaihi fi qafasi khashabin, akabebwa na kuingizwa kwenye tundu fulani hivi la magogo. Sawa eh? Tundu fulani hivi la magogo, dubashka fulani hivi. Hakukuwa na gari kipindi hicho, wakamtengenezea tu dubashka fulani, wakamuingiza mule kwa majiti, wakamchukua wakamleta. Fa amara bisalkhihi, akaamrisha achunwe ngozi kama anavyochunwa ngozi mbuzi. Mwana wa chuoni mkubwa huyu khabith aliamrisha achunwe ngozi kama anavyochunwa ngozi mbuzi au ng'ombe. Unaona anavyochunwa vile mbuzi au ng'ombe. Aliamrishwa, yuko hai hajakufa, achunwe ngozi vile. Fasulikha hayyan, akachunwa ngozi akiwa yuko hai. Al-Imam al-Faqih Abu Bakr ibn Ahmad, Abi Bakri ibn Ahmad. Wa hasha jildahu tibnan, na akaichukua ngozi ya al-Imam akajaza nyasi mule kwenye ile ngozi, idhlalan lahu, kwa kumdhalilisha tu. Alikuwa na chuki ya wanawachuoni wa sunna. Huyu ni katika watawala, ni katika wanawavyuoni walioishika dini barabara, waliokuwa na ilmu, waliosimama kuifanyia difaa sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuwaelimisha watu na kuwaongoza watu kwenye dini ya Mola wao na muongozo wa mtume wao. Hakulikalia kimya, hakuyakalia kimya maovu yake, akawatahadharisha watu. Huyu bwana akaagiza aletwe. Alipoletwa pale akamkamata, akamchuna ngozi, akachuna ngozi pale akiwa yuko hai, na akaichukua ngozi yake akatia manyasi mule na makapikapi ya matunda yale, kama vile labda mpunga ukiutwanga, ukishautoa yale mashuke yake yale au madubashika yake ukishautoa kwenye nani zake zile, yale madude ambayo hayana tena kazi pale, sawa eh? Yakaingizwa yale na manyasi yakakusanya yakatiwa kwenye ngozi yake. Wasuliba rahimahullahu ta'ala, na akasulubiwa kwenye magogo. Allah amrhamu al-Imam al-Faqih Abi Bakr ibn Ahmad ibn Sahl ar-Ramli, sawa eh? Al-ma'ruf bibni an-Nabilisi. Akamuua na kumsulubu mwana wa chuoni mkubwa huyu. Qala Abu Dharr al-Harawi, sami'tu Aba al-Hasan ad-Daraqutni yadhkuruhu wa yabki. Abu Dharr al-Harawi anasema sami'tu Aba al-Hasan, nilimsikia Aba al-Hasan al-Imam al-Jalil ad-Daraqutni yadhkuruhu, anamtaja huyu imamu aliyechunwa ngozi na kusulubiwa, wayabki, na analia kwa huruma na majonzi makubwa. Kipindi anafanyiwa unyama huo, huyu imamu alikuwepo, lakini ndio hivyo wanavyoni hawana nguvu, wanahofia nafsi zao. Siku hiyo akawa anamtaja, na katika kumtaja ikawa analia. Wayaqul, na anasema huyu imamu Abu Bakrin ibn Ahmad ibn Sahli alikuwa anasema wakati huo anasulubiwa, wa kana yaqul wa yaqul kana yaqulu wa huwa yuslakh, alikuwa anasema huyu imamu wakati anachunwa ngozi, kana dhalika fil kitabi mastura, ili jambo lilishasitiriwa katika vitabu zamani, katika kitabu zamani sana. Yani hii ni qadari ya Allah, mimi siwezi kuichukia. Leo yeye ananipata mimi, ananiumiza mimi, kesho ni yeye ndo ataumia na mimi nitafurahi. Wana wavyoni walikuwa na yaqini, sawa eh?
Anachunwa ngozi, anasema kana dhalika fil kitabi mastura, hili lilishahifadhiwa katika kitabu tayari. Suratul Isra aya nambari 58. Haya ni maelezo yote utayapata katika kitabu Mukhtasaru Ar-Rawdatain ukurasa nambari 159 hadi ukurasa nambari 160. Nukta nyingine ndugu zangu ya kumalizia kwa leo, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakuna dalili iliyothibitisha kwamba amezaliwa mfunguo 6 tarehe 12. Hakuna dalili hiyo abadan iliyokuwa sahihi kama tulivyotaja, iliyothibiti yenye kukinaisha nafsi, hakuna. Na wala huwezi kumkutia mwanachuoni mwenye ilmu akasema hii ndiyo kauli yenye uhakika, bali atasema hii ndiyo kauli yenye nguvu tu, kwa sababu wamerithishana hivyo baadhi ya maulamaa wao kwa wao tu, si kwamba kuna hoja na dalili imethibitisha, hapana. Lakini kifo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam kimetokea siku ya tarehe 12 mwezi wa mfunguo 6. Kuna kitu kizuri naomba mkizingatie hapa. An Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu qala, Anas ibn Malik anasema lamma kana al-yawm alladhi dakhala fihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-madinata, wakati ilipokuwa na kufika ile siku ambayo Mtume wa Allah aliingia ndani ya siku hiyo kwenye mji wa Madina, adaa minha kullu shay, kiling'ara na kupata mwangaza ndani ya mji wa Madina kila kitu. Falamma kana al-yawm alladhi mata fihi, ilipofika siku ambayo Mtume Allah alifariki katika siku hiyo, basi adhlama minha kullu shay, kiliingia kiza kila kitu, kila kitu kilijinyweza, kilinywea kikaja chini. Huzuni zilitanda katika mji wa Madina. Hapa ndivyo wanavyotuambia masahaba radhiyallahu anhum. Alipoingia Mtume Madina, kila kitu kiliingia nuru, kilipata nuru, furaha ilijaa. Na alipokufa Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, iliingia kiza nchi ya Madina na kila kitu kikawa kwenye kiza. Ayaliqu bilmuhibbi lahu. Hivi ndugu zangu, katika swali la kujiuliza, ina laiki kweli, inaingia akilini, inawezekana kweli kwa mtu mwenye kumpenda Mtume an yashudha ani tariqi, ashike njia ya makosa, wa yakhruj ani sabil, na atoke katika ile njia ya sawa? Inaingia akilini? Am yaliqu bilmahbubi an yukhalafa amrahu wa yuarada hadiyah, au inaingia akilini, inawezekana kweli kwa huyu anayependwa ziendwe kinyume amri zake zote na upingwe mwongozo wake aliongoza viumbe? Inaingia akilini kweli hili? Linawezekana ndugu zangu? Am anna al-mahajjata al-bayda lam tasa'na hatta tawassa'na wabtada'na, au mahajjatu al-bayda sunna sahiha, weupe aliyotuachia Mtume sallallahu alayhi wasallam uliong'ara, dini iliyokaa kwenye mng'ao haikukaa kwenye giza, haikututosha sisi. Hatta tawassa'na wabtada'na, mpaka tukatanua sisi na kuongeza mambo katika dini. Am anna alqur'ana was-sunnata lam takfina, au Qur'ani na sunna haikututosheleza sisi. Fa adafna wakhtara'na, tukaongeza mambo na kuzusha. Ayakunu jazaa'u alhabib an yaz'uma ahaduna hubbahu, hivi inakuwa kilipo cha huyu anayependa. Ayakunu jazaa'u alhabib, hivi inakuwa kilipo cha kipenzi chetu Mtume sallallahu alayhi wasallam, an yaz'uma ahaduna hubbahu, adai mmoja wetu mapenzi ya Mtume, kwamba anampenda Mtume.
Lakinahu yudhhiru farahahu wa ihtifalahu fi dhati al-yawm alladhi tuwfiya fihi. Hivi inaingia akilini, inawezekana kwa mtu mwenye mapenzi anayempenda mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika sisi adai mapenzi kwa mtume, lakini adhihirishe furaha yake na kukusanyika kwake na kufanya hili na lile katika hile hile siku ambayo mtume wa Allah fi dhati al-yawm alladhi tuwfiya fihi mahbubuhu. Hivi mpenzi, inawezekana kweli katika sisi mwenye mapenzi ya kweli anayempenda mtume, lakini adhihirishe furaha yake na kukusanyika kwake katika dhati ya siku ambayo yule mpenzi wake ndo amefariki, amekufa? Ili linawezekana kweli ufurahie siku ambayo yule unayempenda wewe amekufa? Natoa mfano, mathalan wewe mama yako mzazi au mke wako kipenzi, ulikuwa na kawaida za kuiga makufar mulhidun azzanadiqa, unamfanyia birthday mathalan, kwa sababu hili si jambo katika mambo ya Kiislamu abadan, lakini itokezee ile siku ya tarehe yake kuzaliwa ikawa itokezee afe siku ile, ulikuwa unampenda sana, unamthamini sana. Hivi inawezekana kweli wewe kufanya birthday siku aliyokufa? Inawezekana kuiendeleza birthday yake ile, au kufanya maulidi ukafurahia siku ile, ukalisha maskini kama wanavyodanganya watu, ukafanya hili na lile, ukataja mazuri yake. Mtu uliyekuwa unampenda kweli, siku anayokufa ukiikumbuka moyo unajaa huzuni. Inawezekana vipi siku aliyokufa wewe ufurahie? Na hati furaha hiyo unatarajia unajikurubisha kwa Allah na Allah anakulipa kheri wewe. Kaifa dhalik? Vipi ndugu zangu? Hebu yapimeni haya mambo na waulizeni hawa watu. Ingekuwa siku hii mnafurahia ni siku aliyokufa wale mnaowapenda kweli, kwa sababu bila ya shaka haya mapenzi ni mapenzi ya uongo. Huwezi kufurahia siku aliyokufa unayempenda. Ukifurahia siku aliyokufa unayempenda, si kweli, maana yake unafurahia kufa kwake, ulikuwa humpendi, unaomba Mungu afe. Hivyo ndiyo ilivyo. Ayakunu jazaa'ul habib, hivi inakuwa kilipo cha mpenzi, an yaz'uma ahaduna hubbahu, adai mmoja wetu mapenzi ya kumpenda mtume, lakinahu yudhhiru farahahu wahtifalahu, lakini anadhihirisha furaha yake na kukusanyika kwake, fi dhati al-yawmi alladhi tuwfiya fihi mahbubuhu, katika ile ile siku ambayo amefishwa, amekufa mpenzi wake. Inaingia akilini, linawezekana kweli hili ndugu zangu? Kufanya maulidi ukafurahia, ukavaa nguo nzuri, ukafanya haya na yale kama wanavyofanya jamaa zetu katika siku aliyokufa mtu unayempenda kweli. Ndugu zangu, hili ni jambo linawezekanaje? Fil yawmi alladhi adlama min almadinati kullu shay, katika siku ambayo kiliingia kiza kila kitu katika mji wa Madina. Mujanabatu sawabi bilfi'l, huku ni kuepuka usawa kwa vitendo, ni kujiepusha na usawa, njia iliyo sawa iliyonyoka. Hivi ndivyo wanavyotuambia maulama wetu, kufurahia na kukusanyika siku aliyokufa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa maulid na kudai mapenzi eti mnampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mujanabatu sawabi bilfi'li, huku ni kuepuka, ni kujiepusha na usawa kwa vitendo. Thumma al-ikhtiyaru al-khati'u litarikh, halafu huu ni uchaguzi wa makosa wa historia, ni kuchagua historia iliyokuwa haikunyooka, historia ya makosa. In aradta alfaraha bin nabii sallallahu alayhi wasallam, ukikusudia kufurahi kumfurahikia Mtume, falima taktasiru ala yawmin wahidin, kwa nini unatosheka na kufurahi siku moja tu? Miezi yote hii mumesikia nyinyi tunampenda Mtume, tunakwenda Maisara, tunakwenda kumsomea maulidi kipenzi chetu. Haya mapenzi hebu yapimeni kwa kina ndugu zangu, haya ni mapenzi ya aina gani haya? Mmesikia nyinyi? Kesho kutwa ngojieni hapa, yashaanza kutolewa matangazo na vipeperushi. Falima taktasiru ala yawmin wahidin, Kama wewe unampenda mtume kweli, kwa nini unatosheka na siku moja? Ifrah bihi fi kulli lahdhatin min lahdhati hayatik, mfurahikie mtume katika kila sekta na hatua ya maisha yako. Biltizami awamirihi wajtinabi nawahihi, kwa kulazimiana na amri zake na mafundisho yake na kujiepusha na kukaa mbali na makatazo yake. Ifrah bihi bija'ali kulli yawmin jadidin iltizaman akthara bisunna, mfurahikie mtume kwa kufanya kila siku mpya na wewe ni mwenye kulazimiana zaidi na sunna ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Isiwe kila siku wewe unapiga vita zaidi sunna ya mtume, wewe ni mpiga vita mkubwa wa sunna za mtume na mafundisho yake, na ni mwenye kukaa mbali zaidi na mafundisho ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Usiwe hivyo. Linuhawila dha'fana ila quwwa, ili tugeuze, tutoke kwenye udhaifu tuwe kwenye nguvu, tuende kwenye nguvu. Wa nursi fi anfusina, na tuthibitishe kwenye nafsi zetu qawaida aqidatina, aqida na misingi ya aqida zetu, wa mabadi adinina alazim, na misingi na vyanzo imara vya dini yetu iliyotukufu. Qala Allah ta'ala, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, na hivyo hivyo tumekufanyeni nyinyi kuwa ni umma wakati na kati. Litakunu shuhadaa ala nnas, ili muwe ni mashahidi juu ya watu. Watu mtakuja kuwashuhudia nyinyi, wataulizwa maswali na mashahidi mtakuwa nyinyi. Nahnu ummatun mayyazana Allahu ta'ala bishahadati ala al-umam, sisi ni watu ambao ametupambanua Allah kwamba tutakuwa mashahidi juu ya nyumati zote zilizopita. Afayaliqu biman hadha mawqi'uhu, hivi inaingia akilini na kuwezekana kweli kwa yule ambaye hii ndiyo nafasi yake, an yadhilla sabil, apotee njia, wa yaqtadi min khirafati umam ash-sharq wal gharb, wa yaqtadi binhirafati umam ash-sharq wal gharb, na afuate yale makosa, njia za makosa zilizopinda za nyumati za watu wa mashariki na watu wa magharibi. Hapa si katika jambo la maulidi pekee, hapa ni katika mambo yote, mpaka kuanzia kivazi. Waangalie Waislamu wanavyovaa leo, miguo ya ajabu ajabu isiyopambanua kwamba huyu ni Muislamu. Angalia mikato Waislamu wanayokata leo vichwa vyao. Watoto wa Kiislamu utafikiria hawana malezi, hawana baba wala mama, hawana dini, hawana mtume, hawana kitabu. Kaifa dhalika ya ikhwani? Vipi mambo haya ndugu zangu? Hii ndiyo nafasi yetu sisi. Kwa nini tupotee njia? Hivi inaingia akilini kwa yule ambaye hii ndiyo nafasi yake, halafu aache njia ya sawa na achukue mafundisho ya watu waliopinda, waliokosea, kufuata njia ya maisha, wakafata njia ya makosa na wakaacha njia ya kisheria, njia ya sawa. Hivi inawezekana sisi kweli tuache njia iliyonyooka, njia ya salama, na tufuate njia ya watu waovu, njia ya mafusaq, njia ya mulhidun? Hapana ndugu zangu, ipo haja ya kujirudi kwenye nafsi zetu. Tubadilikeni ndugu zangu, tuacheni kwenda na wakati. Tunavyoishi sivyo tulivyotakiwa kuishi, wallahi alazim. Qala Ibn Kathir, kwa kumalizia hali za watawala hawa, Ibn Kathir anasema kanu, akizungumzia hawa makhalifa Bani Ubaid, sawa eh? Ibn Kathir, al-Imam Ibn Kathir anasema, Ibn Kathir ni katika wanafunzi na matunda ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, sawa eh? Sahibu al-Bidayati wan Nihaya. Haya, anasema kanu min aghna al-khulafa, hawa walikuwa ni katika makhalifa na watawala waliokuwa matajiri zaidi, waliokuwa na mali zaidi. Wa ajbarihim, na ni katika watawala waovu zaidi waliokuwa na jeuri. Wa adhlamihim, na ni katika watawala waliokuwa na dhulma zaidi kwa viumbe na raia, na zaidi kwa maulama wa sunna. Wa anjasil muluki siratan, Na hawa ndio watawala waliokuwa na sira chafu, ni katika watawala waliokuwa na sira chafu, historia mbovu, historia yenye najisi iliyochafuka kwa maovu ya kila aina. Wa akhbathihim sariratan, na waliokuwa na siri chafu na historia chafu na mienendo michafu na matendo machafu. Afa an haulai na'khudhu dinana wa ibadatina. Swali la mwisho ndugu zangu, tuondoke nalo hili. Hivi kutoka kwa watu hawa sisi ndio tuchukue dini yetu na tuchukue ibada zetu? Kwa watu wa sampuli hii tuchukue ibada na tutengeneze ibada na tuchukue dini tuifuate, tunaitekeleza kwenye maisha yetu na tunatarajia thawabu kutoka kwa watu wa namna hii. Watu wasafi hawapo, watu wa kweli hawapo, watu wasomi hawapo, walioipokea dini kwa kurithishana mpaka leo hii hawapo. Mpaka tuwaache hawa sisi tukachukue dini kwa watu wachafu wa sampuli hii? Hili ni swali linahitaji jawabu, ndugu yangu Muislamu. Wallahu a'lam. Kwa siku ya leo tuishie hapa.